Mwanangu nembe mende ngokwa. We mwanangu nembe mende ngokwa. Pemende pemende. Ehe. Ehe. Eh. Atuzimi hapa. Kwanza binafsi najisikia furaha na najisikia vizuri sana kuwepo katika sehemu moja kama hii ya kuweza kuwa mkufunzi na kuwafundisha wanafunzi kama hawa, na vile vile festival naifurahia. Naifurahia kwa maana ya kwamba inapokuja tunakuwa tunapata nafasi ya sisi kuonesha vitu vyetu na artist kuendelea kujifunza vitu vingine na vingine na vingine ambavyo tunakutana na wasanii tofauti, kwa tunakuwa tunajifunza vitu. Jana nimefundisha ngoma ya mkwaju ngoma, ngoma ya mkwaju ngoma ambayo inachezwa na kabila la Wazalamu ambao wanatokea Pwani kama Dar es Salaam na Bagamoyo. Ngoma hii huwa inachezwa katika matukio maalum, mfano wakati wa nyago, jando, harusi za kiserikali na sherehe mbalimbali. Na leo nimefundisha ngoma ya ngokwa, ngoma ambayo inatokea kusini mwa Tanzania, huchezwa na kabila la Wamwela katika sherehe hizo hizo, kilimo, harusi na kadhalika.
Kwangu mimi kila kitu ni fursa, kwa hiyo nafurahia kwa sababu sanaa kwangu ninaiishi, naipenda, nafanya kama kazi pia nafanya kama maisha yangu ya kila siku.
Traditional imekuwa ni kitu bora na ni nzuri kwa tamaduni yetu, kwa sababu kizazi chetu cha vijana wa sasa wengi wetu hawaijui traditional jinsi ilivyo, tofauti na zamani. Kwa hiyo ninapopata nafasi ya kujifunza hapa, pia na mimi nitaenda kuwafundisha wengine.
Mwanangu nembe plemende ngokwa. We mwanangu nembe plemende ngokwa.
Leo na siku ya pili tangia niwepo kwenye workshop hii ya ngoma na nimefurahi kwa sababu nilizoea mimi ni mpigaji pia ni nacheza ngoma.
Yaani katika ngoma ukiweza kufanya, unaweza kupata ajira sehemu mbalimbali, unaweza kufundisha mashuleni au sehemu nyingine yoyote pale.
Plemende plemende. Ehe. Eh. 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 Eh.